Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ya, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ya, mdogo shikamoo.
Marahaba.
Sasa mama, mimi ngoja niondoke.
Unaelekea wapi?
Ah, naenda kwenye harakati zangu, si unajua?
Ah, utawahi kurudi?
Ya, nitawahi, si unajua mwanao mimi tena.
Jitahidi mwanangu, rudi mapema, sawa?
Sawa mama, usijali.
Aya.
Jamani, baadaye.
Niambie mambo mengine.
Shogangu, ndo mwana huyo?
Eh, ndo mwanangu wa kwanza huyo.
Umekuza?
Nimekuza shogangu. Kuja mwenzio.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Sawa, shogangu. Mimi sasa nimekusalimia nirudi.
Sawa.
Mm.
Lakini
ndo narudi hivi.
Jamani, usubiri hata chakula cha mchana tule.
Si unajua hata sijafika nyumbani. Nimeona hivi nianzie kwanza hapa kwako.
Shogangu na wewe.
Haya, baadaye.
Haya, ngoja nikutoe bana.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Ah, Mangi, habari za saizi?
Salama kwema?
Una vocha?
Vocha mtandao gani?
Hebu nipatie boda ya 2000.
Hapa. Na nini kingine ndugu yangu?
Ngoja nitananili, ngoja kwanza kuna mtu hapa na ananisumbua hapa lakini salio limekata. Ngoja kwanza niingize vocha afu baadaye nitakupa maelekezo.
Sawa.
Mangi, mambo?
Safi dada, kwema?
Kwema.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Naomba unihudumie mchele nusu kilo, nikopeshe na mafuta ya 500.
Chumba ile baba.
Acha.
Oa, sikia basi. Najua umechoka, matoka zako shule. Na vipi niachie basi ma content yao afu nitakucheki ukiwa sawa.
Mimi sina simu, sitoshi mwanafunzi.
Ni sawa, ndio maana nikakwambia kama una namba za simu niachie. Afu baadaye mimi nakucheki ukiwa sawa.
Ah, sasa dada, samani kidogo. Nikiangalia kwenye daftari langu hapa sawa, una deni la shilingi 3000 sawa? Alafu leo hii umekuja na shilingi 1000, unahitaji mchele nusu na mafuta ya 500, si ndio hivyo? Sasa mchele nusu sawa unapata, lakini sasa mafuta ya 500 inakuwa ni changamoto. Maana una bado na deni ukula shilingi 3000.
Sister samahani. Mangi samahani. Huyu dada unamdai shilingi ngapi?
Huyu dada anamdai shilingi 3000.
3,000 sawa. Huko nimekupa shilingi ngapi?
Umpe shilingi 10,000.
Maana nakudai shilingi ngapi?
Hapo nadai shilingi 8,000.
Sasa fanya kitu kimoja. Dada samani, usijisikie vibaya. Naomba ukate deni lake. Alafu pesa inayobaki muhudumie, alafu change inayobaki basi utampatia tu yeye.
Basi mbona unaona wewe vipi?
Kwa nakupataje sasa?
Ah, unazingua.
Nakupataje?
Hebu naomba uniache bana. Kwanza nina njaa na wani.
Teleza sasa.
Kwani ile siku naye ulibonga naye alikuelewa?
Sema zombikaji huyu vile vile tusikia siku.
Ah, achana naye.
Au sio?
Achana naye anazingua.
Sema nini?
Kwanza isitoshe huyu ni mwanafunzi, achana naye.
Tampanga tu mwanangu siwazi. Au vipi?
Fresh fresh. Proper. Good mwanangu.
Mangi samahani. Kaka nashukuru kwa msaada wako.
Sawa sawa.
Mangi unasikia?
Ndio.
Naomba tu nihudumie, yani balance hela niliyokupa hiyo, alafu mume wangu akitoka kazini nitakuja nilipe hilo deni lako.
Lakini sasa kitu kimoja, huyu kaka amejitolea kusaidia shilingi 3,000 hiyo niliyokuwa nakudai, alafu nikuhudumie, nikupatie mahitaji yako uondoke.
Kama hela yangu haitoshi, naomba tu nibalansie hiyo hela, alafu mume wangu akitoka kazini nitakuletea hiyo hela, naomba unielewe.
Kwa shilingi 3,000 ninayokudai inakuwaje sasa?
Mume wangu akitoka tu kazini nitakuletea, naomba unielewe Mangi.
Iwe kweli maana hili deni na siku nyingi, alafu isitoshe biashara mzunguko, si unajua tena?
Ndiyo, wewe nihudumie tu.
Ehe. Kwa hiyo jitahidi sana dada yangu. Umesema mchele nusu? Mchele nusu?
Mchele nusu kilo.
Mangi, samahani rafiki yangu, ila usinifikirie vibaya.
Bila samani. Bila samani.
Sawa sawa. Hivi huyu dada anaishi wapi?
Huyu dada kiukweli dada ni mteja wangu, sio kama namfahamu kivile, ila ni mteja wangu wa siku zote hapa.
Okay, samahani, naomba tu nivumilie kwa maswali yangu rafiki yangu. Unajua sisi wote ni wanaume, sawa?
Bila samani. Kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa.
Sasa inapotokea muda mwingine inapotokea swala kama hili, inabidi tu tushirikishane.
Ndio.
Samahani, labda una vipi unafahamu vipi kuhusu yeye? Vipi ameolewa?
Kwa kweli kakaangu sawa, siwezi nikafahamu. Maana kila siku anakuja hapa anaemea mahitaji yake muhimu anaondoka, sifahamu kwa hilo, siwezi kujua.
Sawa sawa. Unafahamu anapoishi?
Hapana, sifahamu. Na ndio maana nimekwambia hivi, huyu waga ni mteja wangu wa siku zote. Huwa akija hapa anamhudumia mahitaji yake anaondoka.
Ah, basi sawa, nisikuchoshe rafiki yangu. Huko chenji yangu imebaki shilingi ngapi?
Huko imebaki shilingi 8,000.
8,000. Ah, basi fanya kitu kimoja rafiki yangu. Naomba hiyo 8,000 basi na wewe utumie tu iwe kama pesa yako ya maji. Kuwa na amani kabisa rafiki yangu.
Ndugu yangu, au kuna
Hapana, kuwa na amani.
shukrani.
Sawa.
Maxi.
Nakuona Lilian. Oh.
Vivian.
Nakuona Lilian yuko busy na simu.
Kawaida tu.
Ni kawaida eh. Unaona kama ni kawaida ukawa unachezea simu hivyo? Wewe hapo ulipo lazima una homework za kufanya nyumbani. Lakini hauna huo muda wa kufanya, unaanza kuchezea simu tu.
Haya ni maamuzi yangu sasa ya kuhusu wewe.
Nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Sikia sasa nikwambie blaza. Sikia basi badi.
Alafu sitaki yani
Sikia basi, si ndio tulie.
Maxi, nataka hela yangu.
Oya, sikia basi, hela yako sio kama sikupatii.
Unajua umenizungusha siku nyingi. Nataka hela yangu.
Ndio niachie sasa nikupange fresh jembe na wewe.
Sio nikuachie. Jisache sasa hivi unipe hela yangu au anze kuvua kimoja kimoja sasa hivi.
Basi niachie sasa nikuelekeze mwanetu.
Sio nikuelekeze, nataka hela yangu sasa hivi.
Sasa hela yako nakupatia vipi mwanangu, umenishikilia kama hivi?
Yaani hapa sikuachii mpaka unipe hela yangu.
Hivi hapa sina hela boy.
Jamani. Kuna nini hapa?
Ah, yanihusu eh. Mi lazima yanihusu. Wewe si mdogo wangu na mimi dada yako. Wewe huoni hata maisha ambayo ninayoishi mimi? Mimi sikubahatika kusoma, wewe angalau umebahatika kusoma. Sasa angalau unakuwa busy hata na daftari najisomea.
Umemaliza?
Nimemaliza ndio.
Ulitumwa usisome?
Sio kuna nini? Huyu jamaa anamdai hela yangu na ananizungusha sana. Yaani inabidi sikuachii mpaka unipe hela yangu.
Niachie basi.
Au aanze 20,000.
Shilingi ngapi? 20,000 tu?
Ndio. Kama unamlipia mlipie. Kama uwezi aanze kutoa kimoja kimoja.
Kwa nini kimoja kimoja kipi hicho?
Yaani aanze kutoa kimoja kimoja alichonacho.
Haya, mwachie sasa. Si shida ni 20,000 tu.
Ndio. Unamlipia
Hii hapa. Chukua hii hapa.
20,000.
Haya, potea sasa.
Kama huwezi kulipa
Wa jamaa.
Potea basi, maneno mengi. Bwana.
Max vipi? Hujaumia kweli?
Sikutumwa ila sikubahatika tu. Kwani kusoma kuna kutumwa?
Mbona unapenda sana kuingilia mambo yangu? Mbona kwa hivyo lakini? Elimu yangu mimi inakuhusu nini wewe?
Inanihusu kwa sababu wewe si mdogo wangu.
Mambo yangu ninayoyafanya yanakuhusu? Kama ungekuwa unajua umuhimu wa elimu ungesoma. Jibu kwanza umeshanibia siku.
Mimi niko poa kabisa.
Naweza nikapata namba yako ya simu?
Namba ya simu? Kwanza hata simu yenyewe sina hapa.
Ah, kumbe. Okay, kuna simu yangu hapa ndogo, ngoja nikupe. Kuna kila kitu, kuna salio na line pia, sawa?
Ah, sawa. Kwa sawa, kwa utanipigia mwenyewe.
Usizime, nitakutafuta sawa? Nitakupigia.
Basi sawa, hakuna tatizo.
Alafu sasa nitakucheki, kuwa makini.
Poa. Asante kwa msaada wako mdogo.
Kwa sister, asante.
Shogangu, karibu tuku.
Asante, habari zako?
Nzuri.
Kwema.
Kwema za huko tokako.
Huko nikotoka kwema tu.
Karibu.
Asante. Shemeji yupo?
Hapana, shemeji yako ameenda kazini.
Sasa shoga yangu, samani, kuna jambo la kizushi.
Ndio nakusikiliza.
Hivi shoga yangu, haya maisha utaishi mpaka lini? Maisha kuwa unakula mboga mboga kila siku mpaka lini wewe? Eh? Hivi kinachokuwa kumekalisha hapa kwa huyu mwanaume nini? Mbona umemganda kaluba?
Shoga yangu, haya maisha tu kwangu ni kawaida, maana kulingana na hali nilionayo ndo hivyo.
Badilika basi, eh? Mboga mboga dagaa, mboga mboga dagaa. Mama, sawa? Ona, nisiwe mpana sana wa maneno, sawa? Ngoja mimi niwahi kazini kwangu. Maana nitachelewa.
Sawa.
Nawahi kazini kwangu.
Ila mi naona usubiri kwanza nipike tule ndo ondoke.
Ningekusaidia hata kuchambua dagaa, shombo.
Mama, umetuita hapa?
Nimewaita hapa wanangu.
Najua una lengo zuri.
Vizuri tu mwanangu, nimewaita hapa tuzungumze mawili matatu.
Sawa mama.
Kuna maneno machache tu nataka kuwaambia wanangu. Mnanisikiliza?
Ndio tunakusikiliza mama.
Ndio mama.
Maxi,
Naam mama.
nadhani hapa siku za nyuma mlikuwa na vitabia vya ajabu ajabu, vilikuwa vinatokea wapi?
Mama, mimi nachokiona hapa kinachosumbua ni sisi kutokuelewana pamoja na mdogo wangu hapa. Kwa sababu nafika sehemu namwagiza kitu anagoma. Nikimwambia fanya hivi hataki. Ndio maana kwa kuna mzozano kama huo.
Sawa. Angel, hebu naomba niambie. Una shida gani? Yaani nilichowaitia hapa, sitaki kusuluhisha kesi yoyote, hamna kesi hapa. Nataka niwaweke sawa wanangu.
Ya, ni kweli mama.
Nasikia? Mnachotakiwa muishi kwa upendo na amani, sawa?
Shogangu naenda kazini. Alafu mimi kujitakia madonda ya tumbo ya lazima siwezi shogangu.
Hata hivyo mimi nakufahamu, unapenda kula vizuri vizuri.
Ona mimi type yako.
Basi poa, ngoja nikusindikize udugu wangu.
Aya.
Sister, samahani nakuomba mara moja. Habari yako?
Salama.
Sawa.
Sitaki malumbano humu ndani. Si mnajua mimi ndo mama yenu na mimi ndo baba yenu.
Unajua mama.
Sawa? Halafu mimi ndo nawategemea. Nyie wanangu mpo wawili tu. Wa kwanza wewe Maxi, anafuata dadako. Sasa mnapoishi kwa malumbano, mnategemea nini?
Basi sawa mama, nahisi tumemaliza.
Angel, umenisikia?
Ndio mama.
Sitaki tabia mbaya. Sitaki tabia za majabu ajabu, sawa?
Ndio mama.
Ehe, ndio hicho tu wanangu nilichotaka kuambia.
Karibu.
Bi mdogo.
Wewe mbona umechelewa sana sokoni?
Sokoni dada, mboga hamna.
Ungenunua tu mboga yoyote.
Nimechukua mchicha
Ah, huo huo tunatosha.
kwa siku ya leo. Tule tu.
Haya, leta tuchambue hapa.
Sasa mama, ngojeni niwaache muendelee na kazi zenu hapa.
Haya, sogeza hapa.
Huyo dada ambaye ulikuwa naye pale, sijajua si alikuwa anakusindikiza. Vipi, unamfahamu?
Baba. Ukitaka connection ya mtu baba, pasuka hiyo.